Message kubwa nayotaka kuambia leo, turudi kwenye msingi. Kwa nini tumefika hapa? Haya ndio mambo ya kujadili, tusiondoke na vitu trivial. Wengine mmemuona jana Polepole, labda niwape scenario. Mimi naitwa, natoka nje, naambiwa of course nishanasa chama kikubwa, tushanasa kinachotokea huko nje. Natoka nje kuna kamera, wakati juzi wakina Halima wanatoka kamera hazipo, zimetoka wapi? Natoka nje wanataka kunipiga gereza, nikasema mnirudishe gerezani, mimi sitaki. Mlikuwepo nyinyi. Nikasema mimi sitaki. Nataka nimwambie Polepole, I cannot be reduced to that level. Mimi ni mtu nayejitambua. I know what I'm doing. I'm fighting for cause. Ninayo cause ya chama nachopigania. Siwezi kununuliwa kwa vipande 30 vya fedha. Ninachoweza kusema, Chama cha Mapinduzi kinajikanyaga, kina mambo mengi. Sio siri kwamba mimi na Magufuli kuna mahusiano ya kifamilia na chama changu kinajua, sio siri. Lakini ninachoweza kusema, Polepole sio memba wa family. Kwani Polepole ni Msigwa? Anakuwaje msemaji wa family? Polepole ni mwenezi wa Chama cha Mapinduzi. Mambo ya family Polepole anaingilia wapi? Gerson Msigwa ni msemaji wa Ikulu, sio msemaji wa familia. Kwa hiyo masuala ya familia ya mimi na Magufuli yanazungumzwa kifamilia, huwa hayatoki hadharani. Kwa hiyo siko tayari kuwa taken advantage, kuacha mambo ya msingi ya democracy, good governance, transparency, nianze kuzungumza mambo ya familia. This nation is bigger, my family is bigger than my family. Kwa hiyo ninaomba tusihame kwenye mjadala wa msingi tukaanza kuzungumza vitu vya nini? Na waandishi wa habari muione hili ni tatizo kubwa zaidi kuliko mtu individual. Tunazungumza mambo ya kunyang'anywa haki za watu, kwamba nchi ni huru baada ya miaka 62. Leo tunarudia sheria ile ile, mahakama ile ile inahukumu watu wale wale ambao wamepata uhuru katika taifa lao. Nimalizie kwa kusema Watanzania ninawashukuru sana. Na mimi niseme wakazi wa jimbo la Manispaa ya Iringa, jana sikulala, nimepata simu nyingi sana. Niwashukuru sana. Msimamo wangu wa kudai haki, kutetea haki mnaujua, na ndio maana jana ilibidi niache vumbi kwa sababu I'm not that cheap. I'm not that cheap. Ninajifahamu, ninajitambua, najua hii njia ni ngumu, ina miba, kama itatulazimu kwenda magereza tena kama alivyosema Heche, tutaenda tena, kwa sababu uhuru wa kweli bado haujabadilika. Kama mkoloni alivyozuia maandamano, bado tumezuiliwa. Kufanya mikutano bado tumekataliwa. Tume huru bado tumekataliwa. We are fighting for this. Yes. Nothing is exactly. Tutaendelea kwenda mbele, hakuwa tamaa, si gereza. Tutapita njia ile ile waliopita akina Mandela, akina Mahatma Gandhi na Nyerere pamoja na akina Martin Luther na akina Kenyatta kwa ajili ya kuleta mabadiliko ya kweli. Haya mabadiliko tunaweza tusiyapate sisi katika kizazi chetu, lakini we are willing to pay the price. We have chosen this road. Tungeweza kuchukua hiyo hizo road ambayo watu wengine wanachukua, haina shida, lakini we have chosen this road. Mungu awabariki sana, asanteni.